Nida People tena anaye unguruma kwenye maikrofoni. Hili ni Agano la Tatu sehemu ya 15. Sisi kama wajenzi na walinzi wa ndani ya dunia, nchi na familia, tunapaswa kutokuwa na umimi. Mtu unaposema hichi ni changu na nimetafuta mimi, au mtu yoyote anayesema hiki ni changu mimi na nimetafuta mwenyewe, mtu huyo hataondokana na shida, kwa maana anakuwa na roho ya umimi. Vita kuu ya binadamu ipo katika tamaa yake. Kujiamini kwako katika unachomiliki kutakufanya uwe na kiburi. Kila unapofanya jambo kwa kuangalia nafsi yako, lazima hutaikwepa ghadhabu ya umimi. Hofu huwa ni nzuri kama utaogopa kuwa ulikuwa na umimi. Ndo maana katika sala zetu na dua huwa tunaomba chakula cha kutosha, kwa maana chakula cha kushiba huwa kinawalevya wengi. Chakula cha kushiba huwafanya watu washindwe kupanga bajeti vizuri, lakini chakula cha kutosha huja na akili. Chakula cha kutosha humfanya mtu ajitafakari na kuridhika na kile alicho nacho. Mshale una nguvu porini, ukija mjini ni pambo, alijisemea mzee wa pasi zake. Yale yale ya kutia viungo vya pilau kwenye makande. Ukiwa unaenda mbele usichome madaraja uliyoyaacha nyuma. Maisha yanaposema nyuma geuka, wa mwisho huwa wa kwanza. Ishi kama mpangaji mkongwe. Mpangaji anayegombea mipaka na majirani ni yule mwenye ndoto za kujenga. Enyi wakulima, mnauza haki yenu ya mazao kabla hayajakomaa, baadaye mnaingia njaa na kununua vyakula kwa bei ya juu. Hali ya umaskini siyo ya kushangaza, bali ni hali ya kuumiza na kupingwa. Umaskini ni vazi lisilompendeza mtu awaye yoyote. Tuache kujipa moyo na tuwe wavumilivu. Kujipa moyo ndio mtihani uliovuja kwa walio wengi au watu wengi tunaoishi kwa matumaini. Maisha ya sasa yanahitaji liwalo na liwe, na sio kama ipo ipo huku ukiwa umelala. Kupata kazi ni hatua ya kuelekea mafanikio, lakini kufanikiwa ni mtihani mwingine. Sio wote waliopo kazini wamefanikiwa. Kufanikiwa kazini kunahitaji elimu ya uwekezaji na akili ya kutunza. Kila jasho limepewa ahadi ya malipo yake. Tafasiri ya bahati ni jitihada zinazotokana na fursa, akili ya kutunza na kuchagua fursa sahihi kwa utulivu na umakini mkubwa kweli kweli. Katika mambo ambayo hutakiwi kuficha wala kumnyima mtu location ni swala la msiba. Mlioolewa na mliopo kwenye ndoa zenu, wapeni waume zenu stahiki zao. Kama utachagua kuwa asali, basi hakuna nyuki atakayekupuuza. Kushindana na mwanaume utadhalilika wewe. Kila utakapopita utaitwa malaya. Tafuta kurudisha furaha nyumbani na siyo huzuni. Pia tujihadhari na mikopo. Mikopo ni roho ya umaskini, hasa unapokuwa na madeni mengi yaliyopitiliza. Mikopo hupelekea kujiingiza katika mitego ya anasa na ngono zembe, kujiua, kukimbia familia, kukonda, kuwa na msongo wa mawazo na kutopata usingizi mzuri. Hiyo mikopo ya siri mnayochukua mama zangu na dada zangu huwa ni mikopo ambayo baadaye huja kuleta mfarakano katika ndoa pamoja na wazazi. Wazazi wako watajisikiaje binti waliyekulea na waliokula mahari kuwa umeshikwa ugoni na upo huko unadhalilika mitaani? Licha ya kujiona kuwa unafanya kificho na unapata faida wewe, lakini unapodhalilika ndugu zako upata fedhea zaidi. Kuna wanaokupenda kuliko hizo tamaa zako. Chana mikeka kwa odds zote, lakini kumbuka mafanikio yako ndiyo faraja ya wazazi wako na watu wanaokuzunguka. Msiba kujitakia huwa ni mkubwa kweli kweli kuliko hizo tamaa zako. Vitendo vyako vimebeba machozi ya wazazi wako na ndugu zako kwa ujumla, hasa wale wanaokupenda. Jistiri usitirike na ziogope sana ofa ofa za bure. Lakini pia jiepushe na masuala ya kubebwa. Mbeleko ikiwa kubwa utaingia kwa kupwaya, na ikiwa ndogo miguu itatokeza.
Mbeleko ikiwa kubwa utaingia kwa kupwaya, na ikiwa ndogo miguu itatokeza. Ndo yale yale baadaye utaona maisha yaende vizuri, unaanza kufata mkumbo wa kukimbilia manabii wa uongo. Nyota yako imeibiwa na utarudishiwa kwa gharama ya sadaka inayouma. Hizo ndizo kauli zao za wale wa maombi na dola. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zudraga baada ya watu kuwa wamekwisha fanya kilimo, ikiwa ni kipindi cha palizi, wakisubiri kuweka dawa pamoja na mbolea. Alifanya kikao cha mwisho huku akijiandaa kurudi mjini kuendelea na masomo. Masomo ya chuo kikuu, lakini pia masomo ya Biblia, ikiwa ni ndoto za kile alichoachiwa na baba yake. Katika jamii ya watu wengi wakosa akili huwa hawakosi. Hapo namaanisha kwamba katika wanakijiji sio wote waliofuata mfumo pamoja na maneno ya Zudraga. Ushauri wa kilimo. Wajinga pia huwa hawakosi katika sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu. Je, nini kitaendelea? Baada ya Zudraga kuacha mazao yanaendelea vizuri na yeye kurudi mjini kusoma. Ungana nami tena Da People TZ 0789 400 700, 0613 0 0 0 700. Kama una documentary, hadithi, simulizi, tangazo, diary, karibu tufanye kazi.